Sijui unafikiria nini, lakini jioni ya leo nataka ya kwamba ukaweza kufikiria Bwana. Ni kwa sababu ndugu yangu, dada yangu, hapa duniani sisi tu wageni. Wakati ulipokuja duniani uliitwa mgeni, na wanadamu wakasherehekea, kumezaliwa mtoto ambaye ni mgeni. Lakini jioni ya leo nataka uelewe ya kwamba kuwa mgeni haii sio kuja mwenyeji, kwa sababu kuwa duniani hii uko mpitaji. Yeyote aliye duniani yeye ni mpitaji, na kwa sababu ya hiyo ile miaka Bwana Mungu amekupa duniani ni miaka michache sana, miaka 50 ni chache, miaka 20, miaka 100 ni miaka michache sana ukilinganisha na umilele wako, umilele ambao utakaa ukiwa ufalme wa mbinguni. Na bado Bwana Mungu ataweka jehanamu ambayo ni ziwa la moto na ni la milele na milele. Lakini nataka tuingie kwa neno, kwa sababu Bwana Mungu ametumana kwa ajili yenu. Bwana Mungu ametumana ili kwamba ukampokea Bwana Yesu Kristo, ili kwamba ukajua ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Bwana Yesu Kristo ndiye njia. Hakuna mwanadamu aliye njia, hakuna mwanadamu. Kwa sababu ya hiyo hakuna miungu ingine. Ni kwa sababu siku ya leo wanadamu tunanyenyekea kwa miungu iliyo na macho na ione, yaani ni miungu ambayo imekufa. Lakini ni vyema kumjua aliye hai, yule aliyekuumba, yule aliyesulubiwa msalabani akafa kwa ajili yako. Ni vizuri sana tukamshikie, ni vizuri sana tukajua ya kwamba huyo ndiye njia, Yesu Kristo, huyo ndiye uzima ambao ni wa milele. Ukitaka ukweli, ipo kwa Bwana Yesu Kristo, haiko kwa mwanadamu, haiko kwa manabii, haiko kwa mitume, haiko kwa wachungaji. Yule aliye njia ni mmoja, ambaye ni Bwana Mwokozi Yesu Kristo. Na ndiposa siku ya leo tumesimama katika mamlaka ya Bwana Yesu Kristo ili kwamba tukakupa neno. Hatujakuja kwa ajili ya mwanadamu, hatujakuja kwa ajili ya kitu chochote, bali tumekuja kwa ajili ya nafsi yako, tukitumwa na Bwana Yesu Kristo. Nataka tuingie katika kitabu cha Mwanzo, Genesis, kitabu cha Mwanzo, ili kwamba tukasikie jinsi Mungu anavyonena katika mji wa mwiki. Kitabu cha Mwanzo, Genesis 6 mstari wa 6 kuanzia 5. Genesis 6 mstari wa 5 ama Mwanzo 6 mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analolowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Watu wa mwiki, watu wa Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 5, ati kwa sababu ya mwanadamu Bwana akaona ya kwamba anafanya uovu siku zote. Sikiza vizuri sana mtu wa Mungu. Mungu akaangalia akaona mwanadamu anafanya mambo ya uovu siku zote, akaghairi kuumba mwanadamu. Watu wa Mungu, watu wa mwiki, wakati Mungu aliona wanadamu wanafanya maovu, akaghairi kuumba mwanadamu. Bwana akaona ni heri yake muumbe mwanadamu, ni heri yake mfanye mwanadamu, akaghairi kuumba mwanadamu. Akamwambia Nuhu, jijengee safina, maana nakuja kumaliza ulimwengu, maana nakuja kuimaliza. Ni kwa sababu nini? Ni kwa sababu mwanadamu alikuwa anafanya uovu. Akamwambia jenga safina, naye Nuhu akaijenga. Na pale wakati Nuhu alipoimaliza, Bwana Mungu akamwambia Nuhu, ambia wale ambao ni wanane wakaingia, Nuhu na watoto wake na wake zao, wakaingia wanadamu wanane, vilevile na wanyama wawili wawili.
Hapo Bwana akaashiria mvua na mbingu ikafunguka, akawamaliza watu wote waliokuwa wanatenda maovu. Ni kwa sababu ya dhambi. Ndugu yangu, dada yangu, siku ya leo Bwana Mungu hajafurahia. Bwana Mungu hajafurahia wakati anaona maovu ikitendeka, watu wanatenda maovu, ili hali Yesu alikuwafia msalabani. Yesu aligharimia gharama, akajitoa, damu yake ikamwagika. Lakini siku ya leo mwanadamu anafanya maovu. Angalieni watu wa Mungu, wenye uovu umekuwa mwingi, maana watu wamependa anasa zaidi, watu wamependa uovu zaidi. Siku ya leo Bwana Mungu hajafurahia, Bwana Mungu hajafurahia, lakini kuna siku Mungu ameiweka hukumu, siku ambayo anakuja kuhukumu ulimwengu, jinsi alivyomaliza kizazi kila wakati wa Nuhu, anakuja kusimama siku ya hukumu. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, haijalishi ukubwa wako, haijalishi pesa yako, lakini Bwana Mungu amesema ya kwamba tukatubu dhambi zetu, tukaachana na maovu na tukamrudia Mungu, tukarudia Bwana Yesu Kristo, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Watu wa Mungu, huu sio wakati wa mzaha. Wale watu wa kizazi cha Nuhu waliona kama ni mzaha, wakaendelea na maovu, hawakujali. Lakini ilifika siku Bwana Mungu akaangamia, akawaangamiza wote. Mungu, ndugu yangu, dada yangu, haangalii umati wa wanadamu. Hata kama dunia yote itamkataa Mungu, bado atahukumu, na hii hukumu itakuwa kali hata kuliko wakati wa Nuhu, maana hii hukumu ni ya moto wa milele. Ndugu yangu, dada yangu, Bwana Yesu anakuita utoke kwa dhambi. Mungu anaiona hiyo matendo ambayo unayofanya siku ya leo, hiyo mambo unayotenda siku ya leo, Bwana Mungu anaitazamia, na ndiposa umetumana ndugu yangu, ametumana kwa ajili yako ili kwamba ukabadilishe, ili kwamba ukabadilishe mwenendo na kuachana na njia mbaya, kuachana na mwenendo mbaya, kuachana na uovu. Neno linaendelea kusema vile katika huu mstari wa 6, Genesis 6 verses 5 na 6, Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Tazama ndugu yangu, dada yangu, tazama Bwana akahuzunika moyo, ni kwa sababu amemuumba mwanadamu, lakini mwanadamu anafanya maovu, mwanadamu anafanya dhambi, mwanadamu anafanya mambo yasiyomfurahisha Mungu. Neno la Mungu linasema Bwana akahuzunika moyo kwa sababu amemfanya mwanadamu, amemfanya mwanadamu. Ndugu yangu, siku ya leo unafanya Bwana Yesu ahuzunike. Angalia, alikufia msalabani, lakini uko kwa uovu. Alikufia msalabani, lakini uko kwa maovu, uko katika njia mbaya, uko katika mwenendo mbaya, uko katika uovu. Bwana Mungu akaghairi, ni kwa sababu ya uovu, ni kwa sababu ya njia mbaya ambapo wanadamu wanafanya. Siku ya leo, ndugu yangu, dada yangu, tuko katika ulevi. Bwana Mungu anasema ya kwamba tukaachane na ulevi, ndugu yangu, dada yangu, maana walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Walevi aidha ni wa pombe, aidha ni wa sigara, aidha ni wa madawa, aidha ni wa bangi. Neno la Mungu linasema walevi watarithi ufalme wa mbinguni. My brother, my sister, washerati watarithi ufalme wa mbinguni. Ni lazima ukatubu dhambi zako, ni kwa sababu maandiko inasema washerati watarithi ufalme wa mbinguni. Umekuwa hapo, hautosheki na ndoa yako, mipango ya kando na usherati, hata boyfriend na girlfriend. Hiyo ni mambo ambayo inamchukiza Mungu, na Bwana Mungu anasema ukatubu dhambi zako.